Majina ni Walter kutoka Kisii, na mimi kama kuna watu wananisoma, mimi maoni yangu inakuanga tofauti ya wengi. Kwanza kabisa mimi nasema mambo ya Wafula Chebukati, na I want to warn Kenyans, usije hapa kufurahia kifo cha mwenzako. Saa hii kuna watu watakula nyama, umesikia venye wamesema, wengine watakula samaki, lakini jua we pia utakufa siku moja.
Tutakula. Tutapiga kiatu rangi. Hata nikikosa kula nitakufa.
Na hiyo ni njia ya ulimwengu. Mungu aliumba kila binadamu atakufa, na Mungu mwenye ako juu anajua mbona Chebukati amekufa leo hii. Wewe unakuja hapa kudanganya Wakenya eti Chebukati alikufa kitambo. Labda wewe ndio umekufa kitambo na ujui. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, ukiona mtu yeyote analia anafurahia Chebukati amekufa, jua hao watu walishindwa uchaguzi. Chebukati aliwashinda uchaguzi. Chebukati hakuwa anapiga kura. Wakenya ndio walipiga kura 2022. Alafu akatangaza mshindi. Alafu unapata watu hapa wanasema ati Chebukati amekufa sababu ya elections. You must use your common sense. Death is natural. Hakuna mtu ambaye anakufa kwa kupenda. Aliye juu ndiye anajua mbona mtu akufe. Hamwezi kuja hapa mumeshindwa na uchaguzi. 2022 mmeshindwa hapa, mnaanza kusema Chebukati amekufa sababu. Bwana, hata nyinyi mtakufa. Wewe furahia leo Chebukati amekufa, wewe pia kesho utakufa. Chebukati hawezi tangaza. Chebukati alikuwa kazi. Sasa hii angalia IEBC iko vacant. Commissioner ama chairman atawekwa huko. Mtashindwa tena. Mtaanza kusema wewe pia utakufa. Hata wewe sema, hata wewe pia utakufa. Yeyote anasema mtu yeyote atakufa, pia wewe kumbuka utakufa. Because hatuwezi ishi hii Kenya. Kenya ni ya kila mtu. Na Mungu akichukua maisha ya mtu ako na sababu mbona amechukua nini maisha ya mtu. Na mimi nashangaa saa hii ni jamii moja inafurahia kifo cha Chebukati. Why? Because mlishindwa uchaguzi. Hamwezi shindwa uchaguzi, mnaanza kuwekelea Chebukati. Mlikuwa na Wakenya, mlikuwa na system, mlikuwa na serikali na kila kitu. Mbona hamkushinda? Chebukati amekuja hapa amekufa, mnaanza kufurahia. You must use your common sense bwana. Hamwezi pima watu akili. Let Chebukati rest in peace. You also you will die and you rest in pieces. Venye unasema Chebukati atakufa. Kumbuka wakati unasema Chebukati akufe vibaya ama aende baharini. Huyu mtu ako na watoto, huyu mtu ako na ndugu zake, ako na cousins all over. Chebukati anajulikana. Wewe tu unajulikana hapa Jacaranda peke yake. Chebukati is well known around the world. Wewe tu ni hapa tu Jacaranda unajulikana. Alafu unaanza kujilinganisha na Chebukati. Bwana, maisha hii ndio kila mtu atapitia. Kila mtu atakufa. Msikuje hapa mmeshindwa kura, mnaanza kukashifu Chebukati na kifo yake. Wewe ngoja ukufe usikie tutasema nini. Mimi nimekasirika sana ile kitu naona mtandao. Tena nimekuja kukiona hapa Jacaranda. It is very shameful. Eti tunafurahia mtu amekufa. Wewe jiulize Kenya tumefika wapi? Saa hii Ruto akikufa mtasema nini? Kama Wafula Chebukati mnasema hivi. Ruto huyu mmoja akikufa, si mtaenda hata mbinguni jameni? Kama Chebukati amekufa hivi, sasa hivi mnasema ati aende baharini akuliwe, mkule samaki yake. Je, president akikufa mtafanya nini? Bwana, we must stop this ideology na this nonsense. We must behave like Kenyans. To behave kama watu wenye wameenda shuleni. Tusikuja hapa kwa mtandao kulia Chebukati amekufa, so what? Unafurahia so what? Nani akupea zawadi? Nikimalizia, Mkisii lazima aheshimiwe hii Kenya. Sisi tumesema 2020, 2027 tutakuwa kwa ballot. Hata kama tutashindwa, tutakuwa tumeng'ang'ana. Acha sisi pia tukue kwa ballot tushindwe, tujue hiyo elections itakuwa aje. Hii Kenya tumesema hatuwezi kura kwa migongo ya watu. Sisi pia lazima tuonekana kama Wakenya wengine, lazima tupewe heshima. Sasa hii mnasema sisi ni watu 600. Ndio tumekubali sisi ni watu 600 na ni watu chache, lakini jua hao watu 600 ndio namba 2 kwa kuunda economy ya Kenya.
Ukitoa Embarambamba mnabaki 599.
Bila sisi wa Kisii, bila wa Kikuyu hakuna economy ya Kenya. Nyinyi mko wengi hapa bure tu, mnasaana sana hapa bure na hakuna kitu mnasaidia Kenya. Sisi ni watu 600.
Tunalisha nyinyi. Sisi ni watu 600. Economy ya Kenya tumeibeba hivi. Angalia mambo ya transport. Angalia kila kitu hapa ni Mkisii na Mkikuyu. Nyinyi mnasaana sana hapa tu, hakuna kitu mnasaidia Kenya. Halafu mnakuja hapa kwa mtandao mnasema Wakisii ni watu 600. Bwana, msipoacha hii maneno sisi tutakasirika na tutawaacha njaa, tutaacha mkufe, tutaacha kupea nyinyi chakula yetu. Saa hii kama kuna mtu anafaa heshimu Mkisii ni mtu wa Nyanza. Mtu wako Nairobi hawezi jua maana ya Mkisii. Sababu wewe unaletewa tu kule, hata kulima hujui ni nini. Wewe unasema sisi ni watu 600. Hujui hata shambani kuenda ni nini. Mtu anaheshimu Mkisii ni mtu wako Ujaluoni huko ako Nyanza, ako village. Hii ya Nairobi hapa hii ni hot air, haijui kitu. Kazi yenu tu ni kubweka bweka hapa. Mkisii ni 600. Mkisii ni useless. Nyinyi mko wengi mmesaidia nini Kenya? Bwana, wacha tuwaambie. Sisi tuko kwa election, tuko kwa ballot 2027.
Watu wa media, hebu zimeni hizo vitu.